Na mtazamaji, yakijiri hayo ni kwamba upinzani umetoa onyo kali kwa mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon siku moja tu kabla ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na vinara wengine wa upinzani wamesema ni sharti Ethekon aandae uchaguzi mdogo ulio huru na haki, la sivyo Wakenya watapoteza imani naye kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. David Muthoka ana taarifa kamili.
Ujumbe huu wa upinzani umejiri kufuatia ongezeko la visa vya vurugu katika maeneo tofauti kama vile Kisii, Kisumu na Ol Kalou ambako uchaguzi mdogo umepangiwa kufanyika Alhamisi hii. Aidha, umejiri kufuatia ripoti ya wakfu wa Kofi Annan iliyokadiria uwezekano wa asilimia 84.1 wa kutokea kwa vurugu katika uchaguzi mkuu ujao, ikisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za mapema ili kuzuia machafuko.
We can live without being leaders or in leadership positions. We can't live without a country. And I want to remind those in power, power is transient.
Upinzani sasa umetaka tume ya IEBC ikiongozwa na mwenyekiti Erastus Ethekon kuhakikisha kuwa mazingira ya kupigia kura Ol Kalou ni sawa, la sivyo itapoteza kabisa imani ya Wakenya kuelekea Agosti 2027.
We have seen invitation cards circulating where William Ruto has purportedly invited 20,000 residents of Ol Kalou. He does not refer to them as voters, although the residents of Ol Kalou are the ones who are going to vote, to State House tomorrow for dinner.
If you will leave power, those who are in power today, it's a question of when. Why don't you accept competition and we preserve our homeland so that in or out of power, you have a place? This is my call to William Ruto and his KK regime.
What happens on Thursday will demonstrate whether or not you are an impartial arbiter. As I've actually repeatedly said, you have the opportunity to prove you are not a William Ruto commission.
Uchaguzi mdogo ujao wa Ol Kalou utakuwa mtihani sio tu kwa tume ya IEBC bali pia kwa idara ya polisi kuhusu uwezo wa timu hizo mbili kuandaa uchaguzi huru na wa haki, ikiwa imesalia miezi 13 kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. David Muthoka, NTV kutoka Karen, Nairobi.